Katika kaunti ya Marsabit ambaye amezindua shule kwa manufaa ya wasichana wanaohitaji elimu. Husna Mohamed anatusimulia zaidi.
Jua linapochomoza katika kijiji cha Dakane, eneo la Loiyangalani, kaunti ya Marsabit, kuashiria mwanzo wa siku, ndivyo maelfu ya wasichana eneo hili wanavyoamka na tumaini la kubadili mustakabali wao. Ukame, umasikini na mila potovu kama vile ukeketaji na kuozwa kwa lazima ni baadhi ya changamoto ambazo zinamzonga mtoto wa kike kutoka jamii nyingi za wafugaji kaskazini mashariki mwa nchi kama jamii ya Rendile inayoishi hapa. Fatuma Deraso, mwanamke wa umri wa miaka 30 kutoka jamii ya Rendile inayoishi hapa Dakane, anafahamu vyema changamoto za mtoto wa kike eneo hili.
Yani they don't value education. Wanaona kwamba wasichana ni kama kitu ya kufanya naye biashara. Na unaona mali kama hapa ni kafu, watu wanaona tu tukuuza wasichana kuola tutapata mali.
Ila changamoto alizopitia Deraso kijiji hiki cha Dakane zilimpa ujasiri na ushujaa. Baada ya kukamilisha masomo yake hadi chuoni nchini Ujerumani, alichochewa na aliyoyapitia kufanyia kijiji chake jambo la kubadilisha maisha ya watoto hapa. Akaanza biashara ya kuuza shanga ili kupata hela zilizomwezesha kuanzisha ujenzi wa shule ya msingi ya Dakane, pia kwa usaidizi wa wahisani wengine kupitia shirika lake aliloanzisha la Gargar.
Wasichana wetu wanakeketwa na hawana uhuru, na sasa shule ikiingia hapa, hiyo mambo ya ukeketaji yote itaisha na wasichana yetu watakuwa na usalama.
Kwa sasa ujenzi wa shule yenyewe umekamilika, shule ambayo itawapa afueni mamia ya watoto wa kike na pia wa kiume kutoka eneo hili waliokuwa wakilazimika kutembea hadi kilomita 11 ili kufika shuleni. Isitoshe, shule hii pia inanuia kuwa kituo cha kuokoa watoto wanaopitia madhila wakiwemo mayatima. Ni jambo ambalo limefurahiwa mno na wakazi hapa ambao wanaendelea kupewa hamasa ya umuhimu wa elimu na athari za mila potovu.
Amekuja pia kukampenia mpango maneno ya FGM ambaye sisi pia tuna support yeye kwa sababu haina usaidizi kwetu sisi, hasa kwa upande wa masomo ya wasichana. Sisi tuko nyuma kwa sababu ya culture ambaye sisi Warendile tuko ndani. Warendile hawataki kusomesha wasichana, na leo tumefunguliwa macho.
Kwa imani shule itaproduce watoto ambaye watakuwa madaktari na watoto ambaye watakuja kusaidia sisi watu wa Kenya hapa.
Ndoto za watoto wengi wa kike na wa kiume eneo hili zitatimia ili kuimarisha hali ya maisha ya wenyeji huku. Husna Mohamed,